Mategemeo yote tulikuwa tunataka tuone kwamba Diamond Platnumz akiweza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna tena mategemeo yao ya kuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa pamoja ama kufunga ndoa na mwisho wa siku kuja kuzaa watoto. Lakini kwa sasa hivi bwana Diamond Platnumz hayupo tena na mwanadada Zuchu, na hata hivyo Zuchu ameamua kufunga na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi amebaki kuwa ni kaka tu kwangu na wala sina mahusiano naye ya kimapenzi yoyote. Na hata hivyo naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz ndio aliyosababisha mpaka ujauzito wangu kuja kuharibika, kwamba kumbe tunajua kwamba kitu kipi hapo, kwamba kumbe Zuchu alikuwa mjamzito na mwisho wa siku Diamond Platnumz ndio alikuwa sababu ya mimba kuharibika, ama ni vipi bana? Unaweza kusema kwamba mjamzito siku hizi akiwa na stress ya mawazo basi mimba inaweza ikaharibika. Bwana, mambo mapya kama tulikuwa hujajua ndo nimekujuza hivi sasa. Tunapata habari kwa dakika moja tu hapa hapa katika channel kwa upendo ya Morogoro Info. Hebu subscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto hapa hapa katika channel kwa upendo hapa ya Morogoro Info. Nasema asante na karibu tena ukitazama channel kwa upendo hapa ya Morogoro Info. Nikukumbushe tena kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo. Asante.